Watu wa Mungu tunawasalimu, Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha sana katika channel yetu ya Gospel Beyond Borders, Let the Bible Speak. Kwa hivyo jioni ya leo pia tunataka tuwe na uchambuzi wa maneno ya Mungu, maneno ambayo yana uwezo wa kutusaidia ili tuwe na uwezo wa kujua ni yapi ambayo Mwenyezi Mungu ameandika kwenye Biblia. Jinsi ambavyo munaelewa kuhusu masuala ya wokovu, kwamba Mungu anahitaji watu wajue ukweli na ukweli waweke huru. Na ili upate kujua ukweli lazima uwe msomaji wa Biblia. John chapter 7, verse number 17 nasemaje?
Inasema hivi, watakase kwa ile kweli.
John chapter 7 verse 17 nasemaje?
7:17 inasema hivi, Yohana, mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo, kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu.
Kwa hivyo mtu ambaye anapenda mapenzi ya Mungu ana ule uwezo wa kujua kwamba yale ambayo tutafundisha yanatoka kwa Mungu ama hayatoki kwa Mungu. Kwa hivyo ni jukumu la mwanadamu kutafakari na kusikiliza mafundisho ambayo yanatoka kwa Biblia, kitabu cha Mungu. Hayo ndiyo mafundisho ambayo yana uwezo wa kumwelekeza na kumfundisha hakika kwamba yanatoka kwa Mungu ama yanatoka kwa nafsi zetu ambao tunafundisha. Kwa hivyo siku ya leo ukiangalia kwenye title ya fundisho ni kwamba, je, tunastahili tubatizwe kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu? Kwa hivyo hilo ndio swali ambalo tunataka tuchambue, maana Wakristo wengi kweli wanasema kwamba hawastahili kubatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wengine wamefikia kiwango cha kusema kwamba Biblia iliongezewa maneno kwenye kitabu cha Mathayo 28:19 hadi 20 pale tunaangalia kile ambacho Mwenyezi Mungu anasema kuhusu masuala na ubatizo. Biblia inasemaje?
Inasema hivi, Yesu akaja kwao akasema nao.
Yesu akaja kwao akasema na wao.
Akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Akawaambia, Nimepatiwa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu,
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu,
mkiwabatiza kwa jina la Baba
mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana Kwa hivyo kulingana na mafundisho ya Yesu, wakati Yesu amefufuka siku ya kwanza ya juma, aliwakusanya mitume ambao ni wanafunzi wake, ambao ndio kanisa takatifu, kanisa teule.
na Mwana na Roho Mtakatifu.
Akawaagiza akawaambia kwamba enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe kwa kuwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo huyo mwenye kuamrisha maneno hayo anaitwa Yesu. Lakini utapata Wakristo wengine wanasema kwamba kwa sababu wanasoma vitabu ambavyo vinaitwa Roho ya Unabii, wanasema kwamba masuala yale hayastahili kwamba mtu abatizwe kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wengine wanauliza, wapi mwanafunzi walibatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu? Wapi? Hilo ndio swali ambalo huwa wanauliza. Lakini kulingana na kitabu cha Biblia pamoja na Roho ya Unabii ina ule uwezo wa kutufundisha na kutuelekeza na kujua yale ambayo Yesu alikuwa anazungumzia. Hatua ya kwanza, maana tunataka tusaidie ndugu zetu wa Kristo. Wengine wamejigawa katika makundi tofauti tofauti. Kuna wale wanapatizwa kwa jina la Yesu, kuna wale wanapatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa tunataka tuulize Biblia, maana masuala haya na maneno haya Yesu kayazungumza. Je, kuna nabii huyu ambaye wanaamini kwenye vitabu vyake alisema kwamba watu wanastahili wabatizwe kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu? Ukisoma kitabu kinaitwa Testimonies for the Church Volume 6, tunataka tusome sehemu hiyo ili tujue Mungu anasemaje. Karibu ndugu Nyoro usome Sehemu hiyo katika kitabu kinaitwa Testimony for the Church volume 6. Volume 6. Volume 6. Hebu tuangalie katika chapter number 8. Ni volume 6 chapter number 8. Inasemaje?
Haya, chapter number 8 inazungumzia kuhusu baptism.
Naam.
Haya, the ordinance of baptism and Lord's Supper are two momentum pillars, one without and one within the church. Upon this ordinance, Christ has inscribed the name of the true God. That is 60 91.1. 91.2 inasema hivi: Christ has made baptism the sign of entrance to his spiritual kingdom. He has made this a positive condition which all must comply who wish to acknowledge under the authority of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Watu wa Mungu, sikiliza maneno haya. Yesu ndiye anafundisha. Ukisoma hii paragraph 1 anasema kwamba the ordinances of baptism and the Lord's Supper, katika makundi haya mawili ama maagano haya mawili ndiyo yanayodhihirisha Mungu wa kweli. Kwa hivyo mtu ambaye anasema na anadai kwamba anamwabudu Mungu wa kweli, kitabu hiki kimesema kwamba Christ has made baptism the sign of entrance to his spiritual kingdom. He has made this a positive condition with which all must comply who wish to be acknowledged as under the authority of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Before man can find home in church, before passing the threshold of God's spiritual kingdom, he is to receive the impress of divine name. Kwa hivyo kulingana na kitabu hiki cha Roho ya Unabii kinafundisha na kinasema kwamba ili mtu wa Mungu upate kujulikana kwamba unamwabudu Mungu wa kweli, Mungu mmoja, lazima ubatizwe kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na hii ndiyo njia ya kukuleta kwa Mungu wa kweli. Kwa hivyo ukikosa kubatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, unaweza ukadai kwamba una imani, lakini imani hiyo ni potofu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ndiye amesema. Ukisoma kulingana na nabii huyu, anasema kwamba Christ has made baptism the sign of entrance to his spiritual kingdom, kwamba Yesu amefanya murango katika masuala ya kuingia katika masuala ya kiroho ya kingdom, the spiritual kingdom. Kwa hivyo if you want the physical kingdom, then you don't need to be baptized in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. But if you want to enter to the kingdom which is spiritual, then you must abide, you must be baptized by the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili inasema hivi katika page 91 paragraph 3, tuko katika Testimony volume 6, inasema baptism is a most solemn renunciation of the world. Those who are baptized in the threefold name of the Father, the Son, and the Holy Spirit at the very entrance of their Christian life declare publicly that they have forsaken the services of Satan and have become members of the royal family. Kwa hivyo kulingana na kitabu hiki kinasema yeyote ambaye amebatizwa katika the threefold, yani utatu kwa ufupi, mtu wa Mungu, katika utatu ama tunaita Godhead. Tutakuja kufundisha somo hilo katikati ya wiki, mtapata mafundisho hayo. Kwa hivyo amesema the threefold name of the Father, the Son and the Holy Spirit at the very entrance of their Christian life declare publicly that they have forsaken the works of the devil. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye hajabatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu hajaacha kazi ya shetani. It's very dangerous kwamba mtu wa Mungu udai kwamba umeacha kazi ya shetani wakati hujabatizwa jinsi Yesu aliagiza. Kwa hivyo kulingana na Yesu ameagiza na amefundisha kwamba mtu yeyote duniani yule ambaye anadai kwamba amemjua Mungu wa kweli, yule ambaye anadai kwamba ameingia katika masuala Ya kiungu ama amemkubali Mungu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lazima abatizwe kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kulingana na Yesu alifundisha akaagiza kwamba watu wote tunastahili tubatizwe kwa jina hilo. Wakati tunabatizwa kwa jina hilo, si kwa sababu ni dini ilianzisha maneno haya, si kwa sababu ni Wakristo walipanga maneno haya, bali ni Yesu mwenyewe aliagiza kwamba tunastahili tubatizwe hivyo. Wakati tunabatizwa hivyo, haimaanishi kwamba sisi ndiyo tumeanzisha, bali Yesu Kristo ndiye alianzisha, kwa sababu yeye ndiye kiongozi, yeye ndiyo Mwokozi, yeye ndiye ambaye tunaokolewa kupitia kwake. Kwa hivyo Mkristo wa kweli, yule ambaye ameacha kazi za shetani, yule ambaye amemjua Mungu wa kweli, lazima abatizwe kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa swali linaweza likaja, kwa nini basi tunaona kwenye Biblia mitume walikuwa wakibatiza kwa jina la Yesu? Ni swali unastahili ujiulize. Kwa nini mitume walibatiza kwa jina la Yesu? Lakini wakati Yesu alikuwa duniani akawaambia batiseni kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ni very simple. Tuingie katika kile kitabu Matendo ya Mitume 2:37 38, tuangalie masuala yale wakati huyu ambaye anaitwa manabii wakina Petero walipohubiri walifanyaje, walibatiza watu vipi? Inasemaje?
Matendo ya Mitume 2:37.
Naam.
Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao,
Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao,
wakamwambia Petro na mitume wengine,
wakawaambia Petero na mitume wengine, tutendeje Ndugu zetu?
tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
Petro akawaambia, tubuni mukabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo,
mpate ondoleo la dhambi zenu,
mupate ondoleo la dhambi zenyu,
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Yesu Kristo baada ya kuwafundisha wale ambao wanaitwa mitume, baada ya kuwafundisha wale ambao wanaitwa kanisa lake, aliwapatia maagizo kwamba nendeni ulimwenguni mote mukahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Lakini akawapa maagizo pia kwamba wabatizane, wabatizane kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa nini tunaona basi huyu ambaye anaitwa Petero na mitume wengine wanabatizana kwa jina la Yesu? Hatua ya kwanza, wale watu walipohubiriwa, wao ndio waliuliza tutendeje ndugu zetu? Kwa hivyo inamaanisha kwamba watu wale walichutia, waliumwa sana, kwa sababu waligundua kwamba yale waliokuwa wakiyatenda yalikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo wakati waliuliza, kwa nini tutafanya nini ili tupate wokovu? Huyu ambaye anaitwa Petero na mitume wengine wakawajibu, mwaminini. Kwa hivyo hatua ya kwanza ili mtu apate kubatizwa, anaamini. Anaamini nini? Anaamini Injili inayotokana na neno la Mungu. Ndio maana wakati unasoma kitabu kile cha Marko 16:15 ambayo ina taarifa nzuri ambayo inatupatia. Biblia inasemaje?
Inasema Marko 16:15, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote,
Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni mote,
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe,
mukahubiri Injili kwa kila kiumbe,
aaminie na kubatizwa
aaminie na kubatizwa Kwa hivyo mtu wa Mungu, watu si wote wanapata kubatizwa, bali mwenye anabatizwa ni yule ambaye ameamini.
ataokoka.
Kwa hivyo mtu akiamini anastahili abatizwe. Ndio maana mitume wanawaambia wale ambao waliamini kwamba kile ambacho mnahitaji ni kutubu dhambi zenu. Wakati mumetubu mubatizwe. Wakati munabatizwa munapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kulingana na mitume walielewa jambo hili kwamba ili wapate kutumia maagizo ya Yesu lazima mtu atubu dhambi zake baada ya kuamini. Kwa hivyo akiamini anabatizwa, akibatizwa anabatizwa kwa jina la Yesu. Kwa nini jina la Yesu?
Sababu ni kitabu cha Yohana 10 aya yake ya 30. 10:30.
10:30 Yohana inasema hivi: Mimi na Baba tu umoja.
Inasemaje? Mimi na Baba tu umoja. Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Kulingana na Biblia inafundisha Yesu na Baba ni kitu moja, yeye ni mmoja. Kwa hivyo mtu akisema Baba tayari ametaja Yesu. Mtu akitaja Yesu ametaja Baba. Ndio maana wakati unaona kitabu cha Matendo ya Mitume 2:38, Petero wanawaambia kwamba tubuni mukabatizwe kwa jina lake Yesu mupate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mitume walielewa kwamba wakitaja Yesu, Yesu na Baba ni kitu kimoja. Kwa hivyo ukitaja mmoja tayari umetaja mwingine. Kwa nini? Kwa sababu Christ is the personality of God. Ukisoma Testimonies volume 3, nataka tuangalie pale uone masuala haya. Yesu ni personality ya Mungu. Kwa hivyo mahali Yesu ako, Mungu yuko. Mahali Mungu yuko, Yesu yuko. Testimonies for the Church volume 3, under the personality of God. Under the topic inaitwa the personality of God. Hapo hapo ndio nataka tuangalie, tusikie vile Mungu anasema. Testimony volume 3 under the personality of God. The personality of God. Umepata?
Sijafika bado.
Wacha tuangalie hapo, mtu wa Mungu, halafu upate faida. Ehe. Katika kitabu hicho volume 3. Volume 3, Personality of God. Acha niangalie yangu. Volume 3, watu wa Mungu, hapo ndio tuko. Tuangalie, tusikie jinsi ambavyo vitabu inasema, ili usije ukasema kwamba ni wale wahubiri wanahubiri hivyo. Hapana. Testimonies for the Church. Testimonies for the Church volume 3. Cha tuangalie volume 3. Volume 3 tuangalie tusikie inasemaje. Testimonies for the Church volume 3, the personality of God, the personality of God. Tunapoendelea kuiangalia, au tesa angalia pia Testimony Treasures volume 3 pia iko na jambo ila personal God. Hapo hapo pia inaweza ikatusaidia instead tung'ang'ane na hiyo
Tumia testimonies.
Testimonies, testimony
To the ministers and the gospel workers.
Inaitwa Testimony Treasures. Testimonies Treasures volume 3. Under the topic a personal God. Unaenda a personal God, alafu unateremuka a personal God created man, tuache hapo. Tuende God revealed in Christ, tuteremuke chini. Tusome volume page 263 paragraph 5. Page 263 paragraph 5. Inaitwa Testimonies Treasures volume 3. Inasema hivi: I and my Father are one. Christ declared, no man knoweth the Son but the Father, neither knoweth any man the Father save the Son, and he to whosoever the Son will reveal him. Kwa hivyo akatupatia John chapter 10 verse number 30 na Matthew chapter 11 verse number 27. Kwa hivyo kulingana na kitabu hiki kinasema kwamba wakati umeona Yesu, ukiona Yesu, Yesu ndiye the personality of God. Ukirudi juu, God revealed in Christ as a personal being. God has revealed himself in his Son, Jesus, the outshining of the Father's glory and the express image of his person, was on earth found in fashion as man, as personal savior. He came to the world as a personal savior. He ascended on high. A personal savior intercedes in the heavenly courts before the throne of God in our behalf, ministers. Kwa Kwa hivyo wale ambao wanaitwa mitume walielewa kwamba wakati ambapo wanakubatiza kwa jina la Yesu, wanajua kwamba Yesu na Mungu ni kitu kimoja, because Christ became express image of the Father. Kwa hivyo mahali ambapo unaona Yesu unajua kwamba Baba yuko pale. Ndio maana kwa sababu Yesu aliinstruct kwamba watu wapate kufuata yale ambayo anasema. Kwa hivyo kulingana na Biblia tunaona kwamba ubatizo wa kweli watu lazima wabatizwe kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ukipata mtu ambaye anabatiza kwa jina la Yesu, wakati unatoka kwenye maji unapata Roho akija juu yako. Kwa hivyo utakuwa na Yesu, Yesu na Baba ni kitu kimoja. Kwa hivyo automatically the combination is at place. Kwa hivyo wakati ambapo unakubali sehemu hiyo, utapata hakika umefanya yale ambayo Mungu aliagiza. Kwa hivyo mimi na wewe tunastahili tu kujua kwamba kulingana na Biblia imeagiza kwamba mtu lazima akubali kwamba we have the Son, we have the Father, we have the Holy Spirit. Wakati unataka kuingia katika the spiritual kingdom, you must abide what God he has instructed us. Sasa tunataka tuingie zaidi kidogo. What is baptism? Ubatizo ni nini? Maana kuna watu ambao wanafikiria ubatizo ni ubatizo tu. Hebu tuulize Biblia katika kitabu kinaitwa Waefeso 4 aya yake ya 5. Ephesians chapter 4 verse number 5. Tujue tuna batizo ngapi na mtu atawezaje kujua ubatizo wa kweli? Biblia inasemaje? Waefeso 4:5 inasemaje?
Inasema hivi: Bwana mmoja,
Ehe. Bwana ni mmoja,
imani moja,
imani ni moja,
ubatizo mmoja.
Kwa hivyo kulingana na Biblia hatuna batizo mbili ama tatu, tuna ubatizo mmoja peke yake. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anataka abatizwe lazima atafute ubatizo ambao Yesu alibatizwa. Sasa tutauliza Yesu, tukitaka kubatizwa tubatizwe vipi? Marko 10:38 39. Ili mtu abatizwe jinsi Yesu Kristo alibatizwa, maana Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu yeyote ambaye anataka ingie katika masuala ya kuelekea mbinguni lazima apite ile njia Yesu alipita. Yesu alipita njia gani? Kitabu kinaitwa Marko 10:38 39 inasemaje?
Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba.
Yesu akawaambia, Hamujui munaloliomba.
Mwaweza kukinywa kikombe ninywacho mimi,
Munaweza kukinywa kikombe nikinywacho mimi,
au ubatizo nibatizwao mimi?
Au ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia tunaweza.
39 Wakamwambia twaweza.
Ndiyo.
Yesu akawaambia, kikombe ninywacho mimi mtakinywea,
Yesu akawaambia, kikombe ninywacho mimi mtakinywea,
na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa.
Watu wa Mungu, sikia maneno mazuri pale. Biblia inasema kwamba Yesu aliuliza mitume, munaweza kukinywea kikombe nikinywacho mimi, ama kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia tunaweza. Kwa hivyo Yesu akawaambia, ubatizo nibatizwao mimi mutabatizwa, na kikombe ninywacho mimi mutakinywa. Sasa tuulize Biblia, je, Yesu alibatizwa vipi? Mathayo 3:13 hadi 16 inasemaje?
Inasema hivi: Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani
mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Kwa Yohana ili abatizwe.
Lakini Yohana alitaka kumzuia,
Yohana alitaka kumzuia akisema,
akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe,
mimi ninahitaji kubatizwa na wewe, Nawe wacha kwangu?
nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, Kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Basi akamkubali.
Basi akamkubali.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini.
Kwa hivyo Yesu Kristo wakati alibatizwa alipanda kutoka majini. Na wakati alipanda kutoka majini kuna kitu ambacho kilitokea. 17 inasemaje?
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema,
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu Umesikia mtu wa Mungu?
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Kwa hivyo wakati Yesu alibatizwa akiwa ndani ya maji, alipotoka ndani ya maji alipokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Baadaye sauti kutoka mbinguni ikasema, tazama, huyu ni mwanangu ambaye ninayependezwa naye. Ulisikia wakati Yohana alikuwa anabatiza? Yohana alibatiza jinsi aliagizwa, jinsi alipata mafundisho. Na kwa sababu hiyo, wakati alibatizana ndani ya maji, Yesu alipotoka ndani ya maji, Roho alikuja kama ua juu ya kichwa chake. Baadaye sauti ikatoka. Sauti ile ilikuwa ya nani? Ya Baba. Kwa hivyo Baba alikuwa alihusika, Roho alihusika, maji yalihusika. Tuulize Biblia, wakati mtu anabatizwa, mambo hayo matatu yanahusikanga ama hayahusiki? Kitabu kinaitwa Yohana wa kwanza 5 aya yake ya 8 na 9 inasemaje? Wakati mtu anabatizwa, vitu vingapi vinahusika? Maana tumeona wakati Yesu alibatizwa, maji yalihusika, Roho alihusika, Baba alihusika. Je, Biblia inakubali masuala hayo lazima yahusike yote? Inasemaje?
Inasema hivi, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni,
Wako watatu washuhudiao mbinguni.
Baba, na Neno, na Roho Mtakatifu.
Kuna Baba, kuna Neno na Roho Mtakatifu.
Na watatu hawa ni umoja.
Na watatu hawa Piga 9 inasemaje?
9 inasema, kisha wako watatu washuhudiao duniani,
Wako watatu washuhudiao duniani, kuna Roho, kuna maji, kuna damu.
Roho, na maji, na damu. Na watatu hawa hupatana kwa habari moja.
Watatu hawa Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Kwa hivyo kulingana na Biblia inapotaja damu ni wewe. Wewe unahusika katika masuala ya ubatizo. Maji yanahusika katika masuala ya ubatizo. Roho anahusika katika masuala ya ubatizo. Kumbe watu hawa waliosoma Biblia na ambao wamesoma sasa hivi Biblia, ambao wamejua ukweli, lazima wabatize watu kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lazima wabatize watu ndani ya maji, na Roho Mtakatifu atahusika wakati mtu ametoka ndani ya maji mengi. Kwa hivyo tumepata kwamba ubatizo ni wa maji mengi. Yesu alifundisha ili wanadamu ambao wote watakaomfuata Yesu siku za sasa mpaka siku zijazo, lazima wao pia wabatizane ndani ya maji mengi. Kwa hivyo msikilizaji na mtazamaji, ni kwamba Yesu Kristo aliweka msingi, akasema lazima watatu washuhudie mbinguni na lazima watatu washuhudie duniani. Sasa wewe ambao ulibatizwa kwa jina moja, wewe ambao ulibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana tu, ulitoa wapi ubatizo huo? Nani kakufundisha ubatizo huo? Kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba wewe haujasoma maandiko. Mtu wa Mungu unastahili kusoma maandiko, maana wakati umesoma maandiko, maandiko yana uwezo wa kukuelekeza ukapate kuelewa na kujua yale ambayo yanakupasa kutenda. Kwa hivyo Yesu ametufundisha kwamba kuna watatu mbinguni wanaoshuhudia. Kuna Baba, kuna Neno na kuna Roho Mtakatifu. Hapa duniani pia kuna maji, kuna Roho na kuna damu, yaani mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu ambaye amekubali Kristo, amekubali mafundisho, amekubali Biblia, lazima asamishwe ndani ya maji mengi. Sasa tuulize Yesu, wakati Yesu amekwisha kubatizwa, wakati walikuwa na wanafunzi wake, walibatiza vipi wao? Kitabu cha Yohana 3:22 na 23. Biblia inasemaje?
3:22 Yohana inasema hivi: Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi,
Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi,
akashinda huko pamoja nao,
akashinda huko pamoja na wao, Akabatiza.
akabatiza. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni,
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni, karibu na Salimu,
karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele,
kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
Watu wakamwendea.
Kwa hivyo watu wa Mungu, kulingana na Biblia inataka mtu abatizwe kwenye maji tele.
Ninajua kuna kanisa, kuna dhehebu tofauti tofauti, watu wananyunyusiwa maji, watu wanapigwa msalaba, watu wanapitishwa chini ya bendera, watu wanarukishwa moto. Hiyo ni uchawi watu wa Mungu wanafanyiwa, hiyo ni uganga. Kulingana na Biblia inafundisha kwamba Yesu na mitume walizamisha watu ndani ya maji. Kwa hivyo ubatizo ni jina linalotokana na lugha ya Kigiriki, maana yake kusamisha, yaani wanasema baptizo. Baptizo kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza na lugha yako ni kumaanisha kusamishwa, kusamisha ndani ya maji. Kwa hivyo Mgiriki unapotaja kubatiza, maana anajua baptizo maana yake ni kusamisha ndani ya maji. Kwa hivyo mtu wa Mungu, ninajua kwamba pengine umelelewa katika dini ambazo hazibatisi watu, umelelewa kwa dini ambazo zinanyunyizia watu maji kwenye vichwa, umelelewa kwa dini ambazo wanapiga watu msalaba kwenye uso. Watu wa Mungu, kama unamfuata Yesu wa kweli, kama unataka uingie katika ufalme wa mbinguni, vitabu vimesema kwamba lazima ubatizwe kwa maji mengi na kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mtu wa Mungu, tunataka tukukaribishe sana katika maswali. Ukiwa na swali unaweza ukaandika hapo chini, baadaye tutakuwa wenye kukujibu wakati ambapo tutakuwa kwenye mapumziko. Part P tutaifanya pengine majaliwa yake Mwenyezi Mungu kuanzia kesho, ili watu wa Mungu wapate kuelewa kile ambacho Mungu anakusudia na Mungu anahitaji, ili kwamba upate kutenda yale ambao ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtu wa Mungu, amani ya Bwana iwe pamoja na wewe unapojitahidi kwa sababu ya kujiunga na kufuata Biblia na kufuata kile ambacho Yesu alifanya na aliagiza. Aliagiza watu wahubiriwe Injili, waamini Injili, wabatizwe ndani ya maji kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mtu yeyote ambaye atafundisha kinyume na mambo hayo, huyo mtu haitwi Mkristo wa kweli ama nabii wa kweli ama mchungaji wa kweli, bali atakuwa mchungaji ama Mkristo ama mhubiri wa uongo. Nao ndio Yesu alitukataza kwenye kitabu cha Mathayo 24:24, akasema kwamba tuwe makini na watu wao, maana watu wao watatupoteza. Tusome andiko hilo la mwisho kisha tutimize.
24:24 Mathayo inasema hivi: kwa maana watatokea makristo wa uongo
Inasemaje? Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
watatoa ishara kubwa na maajabu,
wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Kwa hivyo kulingana na Biblia inatufundisha kwamba wale ambao wanaitwa Wakristo wa uongo na manabii wa uongo na wachungaji wa uongo watapoteza watu kwa kuwadanganya yale ambayo hayako kwa maandiko. Kwa hivyo mtu wa Mungu, ukitaka kuwa mwerevu sana na ukitaka kupata hekima, mtu akikwambia chochote, muombe andiko, mwambie nipe andiko linasema tubatizwe kwa majina mawili, kwa majina matatu na kadhalika. Wakati ametoa huo ushahidi, soma mwenyewe, tafakari mwenyewe, fuata kile ambacho Biblia inasema. Kwa hivyo mtu akibatizwa kwa jina la Yesu, huyo ni mtu ambaye anafuata Biblia kulingana na Biblia andiko hilo hilo. Mtu akibatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, yako hayo. Tatizo ni ukose kuelewa, ambayo tutakuja kuchambua part 2, kwa nini mtu abatize kwa jina la Yesu na kwa nini mwingine ataje majina haya matatu. Lakini part 1 tumeelewa kwamba vitabu vile ambavyo watu wanatumia vinakubali. Vitabu vya roho ya unabii inakubali majina matatu. Biblia inakubali majina matatu. Kwa hivyo wewe na mimi tunastahili tujue ni kwa nini ikawa hivyo. Wakati tumejua, tutafuata kile ambacho Mungu anasema. Kwa hivyo Mungu amesema tuwabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Kwa hivyo huyu ndugu yangu anaitwa jina gani?
Naitwa Evans Nyoro kutoka upande wa Njoro.
Ehe. Kwa hivyo Evans Nyoro katika upande wa Njoro, nami mwenzenyu Dickson, tuko hapa katika sehemu ya Nairobi, katika mahali kunaitwa Njiru. Tuko na mkutano wa Injili ambapo tumealika ndugu zetu na dada zetu Waislamu. Kwa hivyo tunawasubiria, wakikosa bado tutakuwa tunaweka mafundisho yetu kwenye mtandao. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, tufuate kwenye channel yetu Gospel Beyond Borders, Let the Bible Speak. Kwa hivyo nakaribishwa pale Unaweza ukasubscribe, unaweza ukashare, unaweza ukalike ukipata nafasi. Hakikisha kwamba ndugu zako, dada zako wote wamepata ukweli huu, ili tujitayarishe kwa sababu ya kuja kwake kwa Bwana Yesu Kristo. Mungu wa amani awe pamoja nanyi na mkwe na wakati mwema.
Usisahau kesho tupatane saa 9 alasiri.
Asante.